Kuna wachezaji walikuwa wananunua Wenger pale, Arsene Wenger, ilikuwa mpaka nyinyi wenyewe mnajiuliza, huyu mchezaji ametoka wapi?
Yeah. Yeah.
Yaani ananunuliwa hela ndogo ambayo hata Bongo huku kuna matajiri wanaweza wakatoa wakamchukua.
Yeah.
Ila Wenger ndo alikuwa wachezaji wanaowataka. Lakini Man U unakuta sometimes wanavunja, yani wanawekeza, wananunua mchezaji kwa hela ndefu, wanamleta pale anakuwa mbovu.
Ndio. Yeah.
Wale wakina Sancho wamekuja pale wamecheza cheza, lakini walipotoka wameenda Chelsea.
Yeah.
Sasa hivi unaona anapo perform ni zaidi alivyokuwa ana perform Man U.
Yeah.
Huyo mchezaji wao nani, Antony ule ametoka pale anapoenda huko anakiwasha fresh, anafanya fresh kabisa.
Yeah, Real Betis anafanya vizuri. Yeah.
Ukimwona Rashford mwenyewe kutoka pale ana huko Aston Villa, unaona kabisa sasa hivi anacheza fresh.
Kwenda Aston Villa anacheza. Yeah.
Kwa unaona issue pale, yani ni kuna wachezaji wakiwa pale hawaperform, ila wakitoka pale wana perform fresh.
Kwa hiyo inawezekana changamoto ni management.
Management pia nahisi, afu pia hata na yani kama nahisi kama maneno aliyosema Ronaldo kipindi kile anaondoka, inawezekana ni kweli. Yaani ile bado wana uzamani sana, ni mambo yao, yani unakuta wachezaji hawaishi vizuri wale.
Yaani kwamba hata miundombinu ni mibovu.
Ndio ni Arsenal bwana.
Kwamba hawali vizuri.